Alimtoa bikira mwanaye bila kutegemea, na kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii adhimu kutoka hapa Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Ilikuwa ni familia iliyojaa upendo, furaha na amani kubwa katika familia ya Mr. Onesmo. Mr. Onesmo na mkewe walibahatika kupata mtoto mmoja, yaani mtoto wa kike. Alikuwa akiitwa Happy. Mtoto huyu alikuwa ni mtoto wa kipekee, hivyo alikuwa akipendwa sana na wazazi wake, hususa baba yake. Ilikuwa chochote kile alichokuwa akikiomba, basi alikuwa akifanya kila namna ili aweze kumpatia mwanawe. Happy alikuwa akideka sana. Happy alipofika kidato cha 4, baada ya kuvunja ungo, alianza kubadilika muonekano, hususan kifuani, haswa shepu ambayo alikuwa ameilisi kwa bibi yake. Mama yake na Happy alikuwa bado hajawa mtu mzima sana, ila siku moja akiwa na mumewe sebuleni wakiwa wanaangalia TV, mama Happy alikuwa bize sana kuchati. Mara ghafla wakasikia hodi. Ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 6, yani ni kipindi cha likizo. Na baada ya Mr. Onesmo kwenda kufungua mlango, alimwona binti yake Happy. Hakika alimshangaa mno, kwani alikuwa akisoma boarding, hivyo alikuwa amerudi likizo. Alimkumbatia na kumbeba juu juu. Wow, karibu mwanangu, karibu mwanangu kipenzi, Mr. Onesmo alisema huku akimshika mkono mwanae. Asante sana baba, Happy alizungumza, na kisha akasogea kwa mama yake. Kisha Happy akasogea karibu na mama yake na kumwambia, Mama, ina maana unioni mwanao? Ni muda mrefu hatujaonana, lakini uko bize na simu mama. Oh, samahani mwanangu, nilikuwa mbali. Wao, jambo. Na hapo ndipo Mr. Onesmo akasogea karibu na ile simu ya mkewe, kisha akaishika ile simu ya mkewe, na alipoiangalia akashtuka baada ya kukuta mkewe amemtumia mtu picha iliyokuwa ikionyesha kama yupo nusu uchi. Mr. Onesmo alichanganyikiwa sana, na ndipo mama Happy aliwahi kuchukua simu yake. Hivi mume wangu, tabia gani hiyo? Mambo haya yameanza lini ya kuchunguzana simu? Mambo haya yameanza lini ya kukaguana simu? Lakini Mr. Onesmo alionekana kubadilika uso. Baba, kuna shida gani? Mbona umebadilika hivyo? Hamna mwanangu, usijali. Najua bila shaka utakuwa umechoka mno. Tafadhali naomba nenda ukajimwagie kisha upate kupumzika. Haya sawa. Wacha mimi niende ndani. Ngoja nikaoge. Happy alikuwa amekuwa mdada, tena mdada mkubwa kama nilivyokwambia. Alikuwa amebarikiwa shepu nzuri, sura maridhawa, tena ya kuvutia mno. Basi baada ya muda Mr. Onesmo akatoka na kwenda zake nje. Baada ya masaa kadhaa alirudi nyumbani akiwa amelewa chakali. Mlango wa sebuleni ulikuwa wazi. Ilikuwa yapata majira ya saa 5 za usiku. Happy aliamini wazazi wake watakuwa wameshalala, na kwa bahati mbaya chooni kwake maji yalikuwa yamekata, hivyo akawa hana namna. Akaamua kwenda choo cha public akiwa amevaa vesti ndogo, yani kama topu. Chini amevaa bukta ndogo yenye kumuonyesha maumbile yake na kifua chake chenye chuchu saa 6 misri ya kichuguu. Baada ya kutoka toileti, alishtuka baada ya kumuona baba yake akiwa amelewa chakali, ila kwa kuwa nguo alizovaa aliona Si za heshima. Hivyo akawa amekimbia kutaka kuingia chumbani kwake. Lakini baba yake Mr. Onesmo baada ya kumuona alimuita, wewe hebu njoo, unaenda wapi? Alafu umevaa nguo gani hizi? Mwanangu, hizi nguo gani? Angalia kifua chako jinsi kilivyokuwa, huku akiwa ameshika yale matiti ya mwana. Happy alijikuta ameanza kusisimka mno, kwani alikuwa hajawahi kuhisi hicho kitu. Basi Mr. Onesmo akamshangaa mwanae baada ya kumuona kama ameanza kubadilika. Je, ni nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri yenye kusisimua na yenye mafunzo ndani yake. Alimtoa bikira mwanaye bila kutegemea. Kilichomkuta ni funzo kwa wazazi wengine. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usikose sehemu ya pili.